Naam, habari, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Davistar Mata Media. Jina langu naitwa Shebi Alawi the Golden Boy, na hii ni Mikasa. Niko na brother hapa Rasi kama ambavyo unamuona. Huyu bwana yeye amepitia vitu vingi sana katika maisha yake. Yuko na mikasa mingi ambayo yuko hapa kwa ajili ya kuweza kutuelimisha lakini pia kutufumbua macho kuhusiana na yale yote ambayo ameyapitia na kuona ni jinsi gani watu wanapitia changamoto. Kwa hivyo kupitia mikasa tunaweza kujifunza vitu mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali, na leo tuko naye hapa Ras, atajitambulisha kwa majina yake na atatuelezea vile vyote ambavyo ameweza kuvipitia na yote ambayo ameweza kukutana nayo. Habari yako mzee?
Salama vipi ndugu yangu?
Ah, salama. Kwa majina unafahamika kama nani?
Mimi bwana, kwanza hapa najulikana kama Rasi na vile vile jina langu mimi kabisa kamili nililozaliwa na kupewa na wazazi, maanake sio wazazi, ni babu na bibi ndio walionipa jina.
Okay.
Mimi naitwa Juma ya Ras J, unaweza ukaniita Ras J, unaweza ukaniita Ras Mo kwa sababu na pia vile vile tunafanya harakati nyingi. Kwa hiyo kuna harakati zangu kama hizi nyingine za kutengeneza makapeti ya kufutia miguu na maishani na vitu vingi. Makapeti ni mazuri tu, ili kwa sababu nimelianza bado sijamaliza, ndo naendelea endelea kuliweka sawa ili litamalizika na mimi litakuwa vizuri tu, ya litaweza kuonekana muonekano wake halisi, lakini
Okay. Tutaweza kuona muonekano halisi. Umeniambia umepewa jina na babu na bibi.
na babu na bibi ndio sio baba na mama, kutokana na sio walionilea.
Kwa nini sio baba na mama?
Ina maana mimi niliachana na mamangu nikiwa hata jina bado sijapewa, sikuonana naye yani, bado mtoto mchanga, ya mchanga kabisa, kawa bado sijapewa jina.
Yaani bado mtoto mchanga. Okay.
Nililelewa lelewa nikakua, ndo nikapewa jina na bibi na babu, sio bibi, ni na babu. Kwa ningekuwa mtoto wa kike ningepewa jina la bibi, lakini wa kiume nikapewa jina la babu.
Okay.
Kwa hiyo ndo nikapewa jina mila zetu za Kitanzania za Kisasa.
Okay, hiyo ni kutokana na mila za huko nyumbani. Okay, sawa. Sasa ulinielezea mambo mengi sana nyuma ya kamera kuhusiana na maisha yako na mikasa mingi ambayo umeweza kuipitia.
Ya ndio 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 ndio
Sasa mimi nataka kujua kwa faida pia ya mtazamaji kwamba ilikuwaje, ilikuwa vipi na mpaka leo hii uko katika maisha haya sasa hivi.
ndio. Unajua bwana, haswa tunasemaga mara nyingi ni ile mtu ukikosa ile kulelewa na wazazi, tuseme ile ukakosa wazazi ukawa hawapo duniani, wameshafariki, ukawa unaishi kwa kupitia kwenye ndugu na jamaa na marafiki wa familia, ndo mambo mengi yanaweza ukayaona na ukayakuta huko yapo, kwa sababu kila mtu ana hitilafu zake za maisha tofauti na mzazi wako. Angezificha zile hitilafu zake kwa ajili ya kulea mwanaye uishi vizuri upate amani.
Okay.
Sasa bwana, kuna mengi sana tunapitia binadamu, ujue kuna mengi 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 sana tunapitia binadamu, lakini unajua kutokana na maisha jinsi yalivyo tunayopitia mengi yanakuwa ni kama mafunzo kwetu, na mengine mtu unaweza ukapitia kitu alafu kawa bado hujapata kujua hili ni funzo au ni fumbo, ukabaki kwenye njia panda, unajiuliza wewe mwenyewe hiki ni kitu gani?
Okay.
Maana kuna vitu vingine ni vitu vikubwa vinatisha, ambavyo wewe mwenyewe ukiambiwa unaweza kuona hivi inawezekana. Unashangaa inakuwaje?
Imewezekana vipi?
Inawezekana vipi? Inakuwa vipi? Lakini ni kweli mambo yanatokea na ni makubwa
Na huwezi kuyaelewa mpaka yanawe angalau yakukute ama yamkute mtu wako wa karibu.
mpaka yakukute au yaone. Ndio haswa ni sawasawa na mtu ukiambiwa amerogwa, huwezi kuamini mtu karogwa mpaka na wewe urogwe. Hapo ndo hapo ndo utaamini kwamba da, kweli kuna kurogwa.
Kuna watu hawaamini uchawi.
Lakini haya mambo yapo na ni ukweli, yapo OG original kabisa yapo, watu wanayafanya kwa sababu ni tradition za Kitanzania na za watu weusi.
Sawa, tuelezee sasa ilikuwaje safari yako hiyo mpaka ukakutana na hivyo vitu vya ajabu.
Unajua bwana, katika maisha yangu nilivyoondoka nyumbani, kwanza nilipitia mikasa mikasa mingi sana mpaka nikaja nikaondoka nyumbani, nikaja nikaamua kuja kufanya maisha hapa Dar es Salaam. Na sio kuja kufanya maisha Dar es Salaam, mimi mwenyewe niliwaza nikaishi mbali sana na nyumbani.
Na nyumbani ni wapi?
Sisi bwana, nyumbani kwetu ni Tanga.
Tanga.
Tanga, wilaya moja hivi inaitwa Lushoto. Huko ndo nilikotokea, lakini kwa babangu, kwa kina babangu mimi ni Tanga mjini, kijiji mtaa unaitwa Chumbageni.
Okay. Chumbageni Tanga.
Chumbageni Tanga, huo ndo mtaa wetu yani. Hapo ndo napojulikana na pale wananijua kama Fly G au Fly J, kwa maana ndo lilikuwa jina langu kubwa.
Yeah.
Nilishiriki mpaka mashindano ya Tanga Talent Star Search yale pale nilishindana mule kwa jina hilo la Fly J na tukaenda mbali, na ni maisha tu, tulipitia changamoto nyingi nyingi mpaka tukafika hivyo.
Okay.
Basi yale mambo yaliisha, yakaisha kwa wema, yakaisha kwa baraka, basi tukashukuru Mungu. Lakini katika maisha tunavyoishi, Ni njia tofauti tofauti tunazopitia watu tofauti tofauti, kwa sababu watu hatufanani ujue, na ndio maana inakuwa hata maisha ya mtu pia yanakuwa yako tofauti kufanana na mwingine.
Sawa sawa.
Maana mtu anapokuhadisia kitu chake mtu ukaona da sio kweli, au ukaamini, lakini ukaamini kishingo upande, lakini vitu vipo kweli kabisa.
Mm. Vipo.
Unajua bwana, katika maisha yangu baada ya kuondoka nyumbani, mimi nilienda zangu huku, nilifanikiwa kufika mpaka South Africa nikakaa, lakini nikakaa South Africa pia nikaona panifai, nilizamia meli nikafika Norway, nikakaa kama miaka 2 au 3, nikafanikiwa tena kurudishwa, na ni bahati mbaya tu, lakini walifanikiwa kunikamata bahati mbaya nikarudishwa hapa.
Mm. Mm.
Niliporudishwa hapa sasa ndo ikabidi nianze kuishi maisha hapa hapa Dar es Salaam. Wakati naishi hapa Dar es Salaam, niliporudi nilimkuta rafiki yangu mmoja tu wa mtaani, tukawa tunaishi wote, tunapiga piga story, harakati za maisha, mara tumeenda Karume, tumenunua mafulana fulana ya mitumba, tunatembeza mtaani, fulana za jelo jelo zinaenda kuuza buku mbili mbili, nzuri kabisa, fulana ambayo mtu hata ukiiona ni wewe unakubali, unanunua buku mbili kweli unatoa, lakini tunanunua bei rahisi, tunauza buku mbili.
Mm. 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 Mm.
Basi ikawa ni harakati ziko hivyo, imeenda na harakati hizo, tumeenda nazo zile harakati mpaka ikafika siku sasa ikabidi haya mambo tena yamekuwa magumu.
Mm. Mm.
Sasa tunafanya nini haya mambo?
Mm.
Bwana, tubadilishe biashara. Tukabadilisha biashara tena, tukawa tunauza, mimi na huyo rafiki yangu tukawa tunauza tena viatu.
Wewe na huyo rafiki yako. Na ulitoka nyumbani moja kwa moja ukafikia kwa rafiki yako. Mm.
Nilipotoka nilikuwa bado nipo nyumbani kwa mjomba, nilikuwepo nipo nyumbani kwa mjomba.
Mm. Mm. Mhm.
Wakati pale nipo nyumbani kwa mjomba,
Mm.
ndo rafiki yangu nilikuwa nipo naye karibu, kwa sababu yeye kuna miziki alikuwa akifanyaga kwenye studio moja hivi inaitwa NG Record, na ndio alionipeleka pale kwenye ile studio.
Mm.
Basi ikawa pale ndo chimbo letu kubwa.
Mm.
Tukitoka kwenye harakati tunaenda tunasizi pale, kutoka kwenye harakati tunaenda tunasizi pale.
Mm. Mm.
Sasa kafika stage yule mshikaji wangu alirekodi nyimbo, nilirekodi naye, lakini kutokana na nyimbo nilizorekodi naye na nilizorekodi yeye peke yake ni nyingi, kutokana na pale maskani ilikuwa ile studio ilikuwa ni sehemu ya maskani yake, basi ikabidi mshikaji wangu yule bwana akapata opportunity.
Mm. Mm.
Kuna mwana mmoja hivi anaitwa Sisu, akamchukua akampeleka Zanzibar kwa ajili ya kwenda kufanya fanya zile show.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa nimebaki niko peke yangu pale mtaani.
Mhm.
Basi nimebaki pale maskani kwa mshikaji, ndio hivyo tunaishi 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 da. Kafika stage, unajua kila mtu kitu kinavyokwenda inakwenda inakwenda, nafika stage mtu unaamua unahama, unapanga unakaa kwako. Basi mimi nilipanga nikafanikiwa, nikutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Dope. Dope nikawa nipo maskani kwake. Kwa tunafanya harakati za muziki tunafanya.
Wakati huo unafanya bado harakati za muziki. Mm.
Nikakutana na Dope, na Dope mwenyewe pia ni mwanaharakati wa muziki hivyo hivyo. Basi kule kwa Ndaga ikawa mimi nina muda kidogo kawa sijaenda. Sasa siku moja nilipoamua kwenda kule kwa Ndaga, na siku hiyo ilikuwa nina njaa, sijakula nahisi.
Mm. Mm.
Nikapanda juu Vingunguti, na Vingunguti pale ni kwa babu yangu, kwa mjomba wangu, na kuna babu yangu marehemu alikuwa anakaa pale, mdogo wake babu alikuwa anaishi pale.
Mm. Mm.
Basi katoka pale bwana kwenye nyumba yule marehemu mdogo wake babu pale bwana, mimi nikatoka nikaenda kupanga.
Mm.
Nilipanga huku maeneo ya bondeni, bonde la Msimbazi huku mbele kabisa kuna nyumba moja hivi.
Mm.
Nikapanga kule chumba, nikawa nakaa kule. Sasa siku hiyo niliposikia hamu kwenda Vingunguti kwa Rasta, nikaona kabla kufika studio ile pale, ngoja kwanza nifike mpaka mtaani pale.
Mm.
Sasa nilipofika mtaani nikawa nimekaa nje, sijaingia ndani bado.
Mm.
Kuna mjomba wangu mmoja nilikutana naye, walikuwa tunapiga piga story. Katika kupiga piga story akatokea rafiki yake naye.
Mhm.
Yule rafiki yake anaitwa, wanamuita China. China bwana akaniuliza, vipi rafiki yangu unakula tungi? Mimi nikamwambia tungi nakula, lakini kwa sasa hivi hapa sijakula. Akaniambia twenzetu hivi utakula, twenzetu. Mimi nikaondoka na jamaa.
Na ulikuwa mtu wa vyombo kidogo.
Wewe mtu wa vyombo kidogo, nikaondoka na jamaa. Kweli kufika bwana, tukaingia sehemu ya kwanza, kweli akanipiga tungi. Kala tungi akanitoa pale, twenzetu hivi tukaenda. Sasa mimi sinamfuata tu kwa sababu Yesu ndo kaniambia twenzetu hivi bwana, mimi niko naye. Basi tukapiga tungi tukapiga tungi, hatimaye mzee nikawa goma limewaka sasa.
Vitu viko hai.
Vitu vipo hai, yani tayari nishakuwa sasa na mimi nimelewa.
Mm.
Lakini nachoshukuru kwa najielewa tu.
Mm.
Basi nikatoka zangu pale nikaona nimelewa, nikanyosha njia, nikaona sasa hapa niende wapi?
Mm.
Hapa da, kwa sababu mimi nia yangu ilikuwa niende pale studio, ngoja nilenge pale pale studio. Mimi kweli katika njiani pale nikakutana na wazee wamekaa hapa. Unajua ukiwa umelewa tena unataka kujifanya kama mtu mwema sana.
Mm. Mm.
Kila kitu unakuwa nacho, mara wewe mwema, mara wewe mkalimani, mara
Eh, lakini sio walevi wote, wengine ni wakorofi.
wengine ni wakorofi. Basi mimi ulevi wangu bado ulikuwa wa staili hiyo bwana. Mara nikakutana na wazee wamekaa wametandika kijamvi, nikakaa pale nikapiga nao story sana.
Mwisho wa siku nikakumbuka kwamba na safari yangu ile, nikakurupuka nikaondoka. Nimefika mpaka studio kwa mwanangu pale, nimefika nimeingia pale mzee fresh, nimekuta mlango wa studio umefungwa. Mke wake jamani, kamuuliza, maana nilimuona pale sableni, maana studio kwake alivyotengeneza sableni, pana chumba cha studio, chumba chake anachoishi na mke wake. Alafu huku kuna chumba cha mpangaji, huku kuna chumba cha mpangaji, na hapa pana chumba cha mpangaji. Basi mimi nimeingia kwenye mlango wake wa nyuma ule mpaka studio. Fika kabla sijagusa mlango wa studio, nimeona mke wake anatoka ndani kwake. Sasa nikamuuliza vipi, wapo? Akaniambia wapo. Mimi nikagonga mlango. Kagonga mlango, kafunguliwa mlango, kafunguliwa mlango tu, ile kitendo cha kutaka kuingia pale, da, mpaka nywele hizi zinisimuka, yani nikapigwa na bonge la harufu kali sana la damu ya damu kama kutoka ndani ya studio, yani nikapigwa na harufu moja ya damu kali sana, yani mpaka nikasimuka yani.
Harufu ya damu kutokea ndani ya chumba cha studio.
Bwana sisi tuna imani bwana, akasema Mungu wangu bwana, hapa kama kuna ubaya Mungu wewe wao wenyewe. Alafu nikawauliza wana, bwana wanangu mundani vipi? Safi bwana, msikie harufu. Harufu gani? Bwana kuna nuka damu kishenzi. Nyie hamsikii harufu? Watu wakanibishia. Bwana tusikii.
Watu wanakushangaa, wanaona hizo ni pombe tu zinazoongea.
Nanishangaa mimi. Hizo pombe hizo, hizo pombe hizo. Nikaambia haya. Mimi bwana nilipoongea maneno yangu yale bwana, mimi nikaingia ndani. Kaingia ndani bwana, nikakuta watu wanachana chana na mimi nikaanza kufanya ma freestyle. Sasa nimegamia ukutani hivi nashangaa, naona na kama na mawenge fulani. Mara naona watu wananiangalia, alafu kila mtu anamwangalia mwenzie, alafu wote wananiangalia, yaani kama vile hapa mimi na tuko na mtu mwingine tumekaa hapa tunakuangalia, alafu tunaangaliana, alafu tunakuangalia kama kuna kitu fulani kakitu fulani.
Yani kama kuna siri fulani inafanyika, kakikao fulani hivi kakukuja di.
Sasa nashangaa katika wale pale, yule mmoja yule pale akaamka pale alipokuwa amekaa, akajifanya kama anapita, ghafla akanikumbatia. Huyu mbona hivi kanishika mikono, kwa sababu nilikuwa nimesimama hivi, alafu kanitime yani kanikamata na mikono yake kanikumbatia, mwili na mikono kanikumbatia.
Amebananisha mwili na mikono.
Kwa hiyo kichwa ikawa kiko empty. Yule jamaa mwenye studio, rafiki yangu Rasta, akaja akanishika, kwa sababu amevaa kofia ya mzula, akashika ule mzula kwa nguvu akaukamata. Taa wakati anautoa hivi, kwa kuna kitu design kama ndege, sijui panya, sijui kitu gani kwa kinalia hapa kichwani, chui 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 chui.
Kutoka kwenye kofia.
Yani ina maana kile kitu kilikuwa labda kiko juu ya kofia au kilikuwa, sasa sijaelewa.
Ila kofia ulikuwa nayo wewe tangu huko umeenda kwenye pombe.
Kofia tangia huko nimetoka huko na kofia nimevaa, ila nilipofika pale ndio hicho kitu kikawepo, na hisi kilikuwa juu ya kofia. Kwa hiyo watu wakawa wanakilia timing. Kwa hiyo kukilia timing, waona kinishtua itakuwa sio kweli, wakanikamata. Alafu wakakamata kile kitu wakakitoa. Sasa katika kukitoa kile kitu kikiwa kinalia, ikabidi mimi niwaulize. Na alikitoa yule rasta, na mbaya zaidi ni kwamba alipokitoa kile kitu japo kimelia vile, hajakitupa, hajafanya nini, na sijaona alikiweka wapi. Ila kililia tu chui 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 chui, akakitoa, akavua kofia, akatoa kile kitu afu akanirushia kofia yangu, ameshika kofia yako bwege. Nikajiuliza bwana, inakuwaje? Mbona inakuwa hivyo? Wewe kufanya vile tujue na mimi nikajihisi kama nipo kwenye mazingira tofauti na pale tena, najiona niko katika, yani kwanza kile chumba nakiona kimekuwa kikubwa kishenzi, mpaka nikawa najiuliza hizi pombe au nini, nikawa sielewi yani na maana nilipata nilipata sana, nikawa nashindwa kulielewa ili dude gani nilokutana nalo.
Hili ni wenge ama ni nini?
Ghafla kaja mke wake pale akagonga. Ule mke wake alivyogonga, nashangaa anatoka na kioo. Akawa ananimulika nacho. Kila akinimulika na kile kioo, yani ninakuwa kama vile nataka kuishiwa nguvu kabisa, yani nilale.
Na ni kioo tu cha kawaida kile cha kujitazama.
Ni kioo kama kioo cha kujitazama tu, lakini akikuweka hivi na kile kioo, ule mwanga hata ukipiga hapo kikupiga wewe unakuwa kama kuna mwali fulani hivi unaupata. Kwa hiyo sasa nikawa kuna kitu fulani, alafu nikiangalia kwa ghafla kuna kile kitu kinachonifanya niwe hivyo, nikiangalia namuona yule mwanamke anakishika kile kioo anakigeuza ghafla, afu anakitia mdomoni.
Okay.
Sasa najiuliza hiki kioo gani hiki kinatiwa mdomoni?
Anakitia mdomoni anakitafuna ama?
Sasa natia tu mdomoni, afu amekuwa amekausha tu, inamwangalia hivi.
Au ni kadogo kanaweza kakaingia mdomoni?
Sio kadogo bwana, mbona alikuwa anashika kikubwa kabisa hivi anamulika hivi, ila ni alafu katulia. Sasa nikaona haya mapicha picha gani au nimelewa sana, lakini ikawa bado siamini, nataka nibishane na akili niamini kuna tatizo gani. Ikabidi sasa mzee mimi nikaanza kuwaka sasa. Hapa kulaliki hawa nikiwachekea hawa sio watu wazuri, nikaanza kuwaka sasa, waka waka, kaanza kuwa mkali, kaanza kufoka na mimi, foka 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 foka.
Kaanza kuwa mkali yani.
Naona watu wananisikiliza, foka sana.
Nikitulia yule mwanamke vile vile anachukua kile kioo ananimulika, nikimwangalia kile kioo kinatiwa mdomoni. Ah, nikaona ushenzi sasa, ngoja nimlie timing. Nikawa najifanya naendelea kufoka huko, kumbe namlia timing. Kweli kumwangalia kwa kwenye site mira huko naona kakitoa kakiweka kulaleki. Ghafla na mimi tu nataka nihakikishe hiki ni kitu gani anachonimulika nacho. Nionane nacho uso kwa uso ni kitu gani kweli bwana Asibu. Si ajabu Mungu bwana akajalia. Kugeuka hivi nikakutana na kile kioo dada, kisura kwa sura, yani uso kwa uso. Ile kioo bwana kikabasti. Pa!
Baada ya wewe kukitazama uso kwa uso.
Baada ya kukitazama uso kwa uso kikapasuka. Kilipopasuka yule mwanamke akasema ushantia hasara, alafu akatoka pale akaondoka zake mule ndani. Kaenda huko sana, muuliza mwanangu, huyu mtu wako huyu hivi kweli mtu au jini? Mbona na mambo ya ajabu sana, nimulika na kioo afa nakitia mdomoni. Wewe mwenyewe mani hapo unajiona. Sasa ina maana ile kioo ilipopasuka sasa akawa kama je, Mungu ana muujiza, kama kuna mwangaza wa ukungu wa macho umetoka. Kwa hiyo naona vitu ambavyo kwa mtu wa kawaida huwezi kuona.
Lakini wakati huo unajua uko na alcohol hivi.
Niko maji, ndio niko maji, lakini ninachoshangaa ndo hicho kwamba kwa muda ule sasa nikawa kama ukungu wa macho umetoka, sasa kuna vitu ninavyoviona ambao ni tofauti. Yule mshikaji aliyekuwa anaongeongea sana, nikimwangalia amevaa koti jeusi, lakini lile koti ninavyoliona na nilivyokuwa nikilitathmini, ile koti lilikuwa sio koti la kawaida lile. Ile lilikuwa lina vitu vya hatari, kwa sababu yule jamaa naye pia alikuwa naye ni mtu wa vituko vituko pale pale, tuko wote. Kawa na yeye kama mtu ambaye amepandisha majini, lakini sasa majini yake kila akija kwangu nakuwa naweza kumcontrol. Kila anapokuja naweza kumcontrol. Sasa ikafika stage yule mume wake yule jamaa, yule mwanamke yule mume wake yule mwenye studio kaja akaniambiaje, bwana Mani, tulia mdogo wangu, yani kama vile kunikazia, tulia mdogo wangu, kunipiga hivi kwenye bega. Leo kitendo ananipiga hivi kwenye bega, mwanangu ile likono. Yaani likono nilihisi kama ile pinchi la mgogo ili hapa ili kubabaka, ile likono ndo ananipiga nalo kwenye bega, nikiliangalia bonge la kono.
Lakini mtu ni wa kawaida.
Mtu ni wa kawaida nikamwona.
Yaani mfano mimi ndo niwe na kono hilo
Alafu likono liwe kama hilo gogo ndo ananipiga piga nalo hapa begani yani.
kama Hulk fulani.
Yani hivyo hivyo yani mpaka nikamwangalia, nikamwambia hapo sikiliza wewe Rasta. Wewe Rasta wewe una akili sana. Yaani ushapandikizwa mishetani tayari hapo unakuja kunichimbia miti. So shetani wako kwanza ni demu, mimi namtoa. Unabisha nimtoe? Unabisha nikamchenchia, so unabisha. Unabisha bwana, nikamkamata mikono, ile mikono ile nikalikamata na mkono wake nikaukamata. Ikawa tunaminyana kutoa. Bwana yule jamaa kama nikashangaa, nimetokea kama nina smaku hapa kwenye paji la uso. Nikamvuta yule jamaa kaja akanasa na yeye hapa, tukanasiana uso, vichwa kwa vichwa vikagandana. Nda, sasa yeye anataka atoke na mimi nataka nitoke. Kwa tunavutana.
Yaani vichwa vyenu vimegandana hivi kama
Vimegandana hivi kama smaku yani, unang'ang'ania kutoka kwenye smaku yani. Ng'ang'ania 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 ng'ang'ania, mimi nikafanikiwa nikavuta kwa nguvu vu, nikatoa. Nilivyotoa hivi, yule jamaa kuna mkaratasi umeandikwa andikwa maandishi ya Kiarabu kibao katokea sikioni, ukadondoka chini kwenye sikio la jamaa.
sikioni mwake.
Sasa mimi nikajikuta naongea, si unaona? Si unaona sikusema mimi. Wewe jini wako sio jini wa ukweli.
Yaani hayo matukio yote yanatokea mkiwa ndani ya studio humo humo.
Tupo ndani ya studio humo humo. Kamwambia hayo wewe majini yako wewe sio ukweli, wewe una majini. Hayo majini sio ukweli, sio ukweli. Wewe umetengenezewa mitalasini na wewe mke wako mwanga, unabishi. Unabishi pale pale bwana, naongea maneno yale. Yule mke wake yule jamaa na mama yake mdogo, naye ni Chapombe. Katoka huko kala mitungi, kaja mule, alivyoingia mule ndani naona mtu naye kabadilika, anaanza kuimba nyimbo za kichawi, anacheza. Alifunguliwa mlango kuingia pale studio, ananifuata mimi, anaimba huko ananizunguka. Nikaona, nikamwambia si unaona huyu naye mwanga huyu na mke wake, anamwambia Rasta, sasa huyu mama yako, huyu mama yako mdogo, sijui mama yake mke wako huyu mdogo na mke wako wewe hapo, hawa wanawanga wote sehemu moja. Sasa nikwambie kitu, watawaita wachawi wenzao kibao kama uamini, toka hapo sableni. Jamaa akawa hataki kutoka. Toka sableni kwako kaangalia wageni wako, hataki kutoka. Watu wakatoka, kuna mmoja akatoka.
Wewe yote uliyajuaje?
Nimeyajua baada mimi mwenyewe nilipokuwa naongea kesho yake, yani kama kesho yake hivi. Alo, unajua kuna vitu vingine inakuwa sio ndoto. Hata kama umeelewa, kuna matukio yanaweza kukutokea ukawa unashindwa kuelewa kwamba lile lilikuwaje, lakini unakumbuka mwanzo mwisho. Na mimi nilichokuja kukumbuka zaidi ni kwamba niliwaambia haya mambo haya, mtu ukinitangaza au ukitangaza unakufa. Basi yale maneno bwana, wale jamaa mpaka wenyewe waliokuwepo wanashuhudia hadi leo, nikiwaulizia stori hiyo wanakuwa hawataki kuniambia. Nikajua ndo ile ahadi niliyoambia kwamba ukihadisia tu unakufa.
Ukamwambia toka sebuleni.
Nikamwambia toka sableni uone jamaa zako wanakungoja. Jamaa akawa hataki kutoka. Sasa kuna dogo mmoja anaitwa Manikei.
Akatoka, kutoka kurudi, bwana amani, hebu nenda kaone mwenyewe. Sasa yeye hakusema alichokiona, yeye alisema hivi, bwana, nenda kaone mwenyewe. Na mimi nipo mule ndani, nikamwambia samani wewe, sababu wewe chizi, afu unafanyia mambo ya kijinga unakuja kutufanyia na sisi. Mimi mlango huu hapa ufunguki, utoki. Kama uamini kafungue mlango, na anayeweza kufungua mlango yote afungue. Kweli bwana, watu waling'ang'ania kufungua mlango na sijaugusa, sijaufanya chochote, yaani umesindikwa tu.
Yaani wewe tu unatoa kauli tu.
Mimi natoa kauli tu. Ikafika stage watu wakawa wananibishia sana, nikawa namwambia no wewe, yani nikawa na sijui nilitoka wapi uwezo ule. Jamaa mmoja yule mwenye ile koti lile, kawa tunabishana, anapenda kunibishia sana mwenda kila kitu nilichokuwa nasema yeye ndo wa kwanza kubisha, naye zikapandisha madudu. Nikamwambia sasa kuanzia sasa hivi wewe unakuwa bubu. Watu wanabisha, hawezi. Nikamwambia wewe bubu. Tayari kuongea ongea jamaa. Nitaka kuongea na tingisha tingisha kichwa. Na ndio watu wanashindwa kunielewa jamaa leo vipi? Au twendeni tukawaite ndugu zake. Nikamwambia haya, mtu atakayetoa mguu wake hapa nje hamna atakayeweza kupita hapo nje. Kama amini mtu atoke nje akaone kwanza nyumba yenu tumepeleka wapi. Kweli yule mke wake ndo aliyetoka. Alivyotoka kufika nje akarudi akawa anamwambia mume wake, mani njoo uone. Mani hataki kutoka. Ah, mimi sitoki, siji bwana, njoo uone. Wakaanza oh bwana wewe unajua umeshatupeleka baharini hadi sasa hivi. Sasa mimi nashangaa tupo nyumbani na wananiambia nimepeleka baharini. Bahari gani iliyowapeleka? Wakati tupo ndani, tupo ndani hapa, bahari gani? Na maana nyinyi mkitoka nje mnaona bahari.
Yaani ukitoka nje ya nyumba unaona bahari.
Wanaona bahari.
Wewe wakati huo ulikuwa una mashetani au?
Hapo mimi ndo mpaka leo sijawahi kujua hicho ni kitu gani. Ndo bado nabaki kujiuliza.
Aha, tuendelee, tunaweza tukafahamu. Tuendelee na story, tunaweza tukafahamu labda ni kitu gani.
Na ndio bado najiuliza mpaka kesho kwamba hivi ni vitu gani vilivyonitokea. Basi yule jamaa akawa akibishana na mimi na mkazi utakuwa bubu. Mara mwingine naye kanibishia na wewe unakuwa bubu. Kweli tunaongea hivyo waongee.